Kwa majina naitwa Wakili Thomas Msasa, ninatokea ofisi ya mawakili ya Msasa Law Chamber ambayo iko mkoani Kigoma. Leo tutajadili kuhusiana na suala kwamba kama mtuhumiwa atafariki wakati kesi yake ikiwa bado inaendelea, sheria inasemaje kuhusiana na jambo hilo? Kwa kweli sheria iko wazi. Sheria inasema, ukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 224 A kubwa, tunaita capital A, kinasema kwamba kama mtuhumiwa anaendelea na kesi yake, kesi ya jinai ambayo iko mahakama ya wilaya au iko mahakama ya hakimu mkazi, basi kama mtuhumiwa atafariki wakati kesi yake bado inaendelea, basi sheria inasema kwamba kesi hiyo inakuwa imefikia kikomo. Sheria inasema kwamba inakuwa ina abate after the death of the accused. Kwa hiyo mtuhumiwa akifariki akiwa anakabiliwa na kesi ya jinai, basi kesi hiyo inakuwa imefikia mwisho, haiwezi kuendelea tena kesi hiyo. Lakini pia sheria inaendelea kusisitiza kama mtuhumiwa yuko mbele ya mahakama kuu, basi sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai pia inaeleza kifungu cha 200 na 284 A kubwa, capital A, sheria pia inaelekeza kwamba kesi itaabate au itasita baada ya kifo cha mtuhumiwa. Lakini sheria pia ya mahakimu, the Magistrate Court Act Cap 11 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, lakini pia na yenyewe pia inaelekeza kwamba kama mtuhumiwa atafariki wakati kesi yake ikiwa inaendelea kabla hukumu haijasomwa, basi kesi hiyo itakuwa imefikia kikomo. Kwa kesi ya namna hiyo haiwezi kuendelea tena mahakamani, kwa hiyo itasitishwa kesi hiyo kwa sababu mhusika mwenyewe amefariki. Hiyo ipo kwa msingi wa kesi za jinai. Ni tofauti kidogo na kesi za madai. Kama mdai au mdaiwa atafariki kabla ya kesi yake ya madai kuisha, basi sheria zinaelekeza kwamba yule mdaiwa, basi waliobakia wanaweza wakateua au wakapendekeza msimamizi wa mirathi na kufuata taratibu zote za kimirathi. Basi msimamizi atakayekuwa ameteuliwa basi ataendelea na shauri hilo la madai. Kwa hiyo kuna tofauti kwenye makosa ya jinai, kesi inakuwa imeisha kabisa, haiwezi kuendelea tena. Lakini kama ni swala la kesi ya madai, basi kesi itaendelea kwa mfumo wa legal representative, kwamba yule ambaye atakayekuwa ameteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ya huyo marehemu basi ataendelea na kesi hiyo.